Tulia kama ulivyo. Tulia kama ulivyo. Unashtuka nini? Wanasema ukubwa jalala. Sasa wewe mzee unaanza kunuka. Sasa sikuelewi kabisa mzee wangu, yani sikuelewi kabisa kila mpani yani. Mimi sinaongea na wewe.
Wewe unavuta?
Sio navuta kupojika, mimi navuta na tena leo nimekuuliza kwa ajili yako wewe. Nimefanya nini leo, enda usiku, enda kila siku night night. Sasa leo nimekutimbia hapa hapa kwako. Imagine nikuonyeshe kama mimi mwenda mchana.
Unakuja una salamu, unashindwa kusabai watu.
Sasa mimi kusalimia napata nini?
Unakuja tu na kutoka huko.
Nikusalimia mimi napata nini? Mimi napata nini kwako zaidi ya kuchawi tu kuniwangia cheki nimekauka miguu kwa ajili nyingine.
Una adabu na watu.
Ili iweje sikusalimie? Sikiza mzee wangu ujue, mimi sasa nishachoka, nishapinda, nishanyongolota kila kitu, utu unyama lama cheo ndio kama vile vile yani. Oa, mimi sinaongea na wewe. Au kuchukua kidali chenyewe cha juu.
Mbona nitafuta sana wewe?
Nyie wanga wachawi. Nyie mnafanya vitu tusilale usiku, mnatuelimisha, mnatukalisha mikaa sasa mnavuna, mnatuona nyinyi ndio rehema konki uongo.
Wewe. Wewe mtoto wewe.
Mtoto kitu gani? Mtoto kitu gani?
Wewe mtoto wewe.
Mtoto kitu gani? Mtoto kitu gani?
Wewe mtoto wewe.
Ndugu yangu, nimekuja hapa na shida.
Shida gani tena?
Nadhani unajua maneno yanayosemekana kwa kijijini kuhusu mzee Makanjira. Mzee Makanjira anamnyima amani sana baba.
Wewe unataka kuniambia mzee Kichuya hana raha kwa sababu ya Makanjira? Haya, tatizo nini?
Na kama unavyojua mimi nampenda sana baba yangu, kuliko kitu chochote hapa kijijini. Lakini baba yangu sasa hivi hana amani. Na kilichonileta hapa, naomba unisaidie sana mke wangu.
Sasa mshirika, nitakusaidiaje labda? Au mimi nifanyeje? Maana kama unavyojua mimi napata nguvu au nafanya kila kitu kupitia nyinyi. Na kama unavyojua yule mzee nani, Kichuya ndio ambaye tunamtegemea katika kundi letu. Sasa unakuja kuniomba mimi msaada, mimi nitakusaidiaje ndugu yangu?
Najua una uwezo wa kunisaidia, ndio maana nikakufuata.
Da. Basi sawa ndugu yangu. Nitajaribu kwenda kuzungumza naye. Naamini atakubali. Kwa hiyo usijali kwa hilo. Naamini hatakubali.
Nashukuru sana. Na ukinifanikishia hilo na kuahidi itakuwa bega kwa bega mpaka mwisho.
Usijali. Nipo kwa ajili yako.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo. Ngoja mimi nikae kidogo.
Haya poa.
Yeah. Kuna mtu ana uwezo mkubwa sana kuliko hata babangu.
Sasa mshirika, mimi nitakusaidia. Maana kama unavyojua mimi napata nguvu au nafanya kila kitu kupitia nyinyi. Na kama unavyojua yule mzee nani Kichuya ndio ambaye tunamtegemea katika kundi letu. Sasa unakuja kuniomba mimi msaada, mimi nitakusaidiaje ndugu yangu?
Najua una uwezo wa kunisaidia, ndio maana nikakufuata.
Kivipi?
Unajua katika mkono wako wa kulia kuna mtu ana uwezo mkubwa sana kuliko hata babangu. Kwa hiyo naomba nikaongee naye aweze kunisaidia. Nakuomba sana ndugu yangu.
Basi sawa, wewe usijali, nitajaribu kwenda kuzungumza naye, naamini hatakubali.
Nashukuru sana. Na ukinifanikishia hili na kuahidi itakuwa bega kwa bega mpaka mwisho.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo. Ngoja mimi nikae kidogo.
Haya
Haya bwana.
Wakulu sisi tumekuja. Ujio wetu sisi hatukuja kwa mabaya. Kuna matatizo. Tunaye kijana wetu mmoja, lakini bado sio msaada. Yeye anatembea huko kwenye magari mengi. Tunawaomba wakubwa mtusaidie tupate mtoto mwingine ambaye atakayetusaidia. Tumetembea kwa waganga, kwa wataalamu, tumepoteza mali, lakini bado. Kama mnavyojua kijiji hiki wachawi wako wengi, tumehangaika sana, lakini mpaka saizi hakuna kitu. Chooni ketekete maka na hota make michepela, mtusaidie tupati mwana